Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana OSTAZ JUMA na Musoma ni miongoni mwa watu ambao wametia neno kuhusiana na situation inayoendelea kumuhusu Diamond Platnumz. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba OSTAZ JUMA bwana, the way ambavyo ideology yake jinsi ilivyo ni kama the way ambavyo Mwijaku huwaga anafanya. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wanamcriticize au wanamkosoa sana Diamond, lakini kuhusiana na hii issue ambayo imetokea kati ya Diamond na WILLY POUL baada ya WILLY POUL kuclaim vitu vingi sana kumhusu Diamond na kutrend, japokuwa Diamond mwenyewe ameshalielezea ile swala, ameweka wazi kwamba WILLY POUL ni mtu ambaye alikuwa anatafuta ukaribu na Diamond kwa muda mrefu, alikuwa anatafuta kiki kupitia Diamond kwa muda mrefu, lakini alikuwa anajifanya kama vile hana time naye. Sasa siku ile ya show ndo akaona kwamba ndo sehemu ambayo anaweza akafanya chochote kile ambacho kinaweza kikasababisha yeye kutrend Afrika Mashariki, na hicho ndicho ambacho kimetokea. So Mwijaku yeye amesimama upande wa Diamond baada ya hii issue ilivyotokea, kwa sababu inaonekana wazi kwamba WILLY POUL alikuwa anatafuta kiki kupitia Diamond, lakini hiyo ni tofauti ya Mwijaku jinsi alivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba Mwijaku watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba huenda akamkandia sana Diamond, lakini hilo swala halijawa hivyo. Mwijaku amesimama sambamba na Diamond Platnumz. Lakini OSTAZ JUMA yeye amesimama na msimamo ule ule wa kwake wa kila siku, amejikita zaidi kwa upande wa WILLY POUL na kumsema vibaya Diamond Platnumz, jambo ambalo limefanya Watanzania wengi sana wamshangae OSTAZ JUMA. Ukiachana na swala la utaifa kwamba Diamond ni Mtanzania mwenzie, lakini watu wengi sana wameangalia hii situation, wameona kabisa kwamba Diamond alikuwa hana kosa lolote, lakini kitendo cha kumuona OSTAZ JUMA tena akiwa amesimama upande wa WILLY POUL na kumsema Diamond, watu wengi sana wamekuwa very surprised, kwa sababu hata Wakenya ambao wako very conscious ukiwauliza wanasema ukweli kwamba okay, hii issue kiukweli mimi wala sitaki kujua nini ambacho kimetokea. Kwa mfano tumeona baadhi ya viongozi wa Kenya kama Joe amezungumza, amesema kwamba mimi hapo sitosikiliza chochote, nitasimama na WILLY POUL kwa sababu ni Mkenya mwenzangu, short and clear. Lakini pia kuna wabunge wengine kutoka Kenya. Kwa mfano jana tulikuletea update, leo of course mapema kabisa asubuhi tulikuletea update kuhusiana na mbunge mmoja wapo kutoka Kenya. Amelizungumzia swala hili na akasema kwamba yeye ameitazama, ameona kabisa kwamba wasanii wa Kenya wakitoa hit moja wanabweteka, wanaanza kutafuta kiki, na hicho ndo kitu ambacho amekiona kwa WILLY POUL. Umeona eh? Kwa hiyo yeye OSTAZ JUMA bwana amejikita zaidi upande wa WILLY POUL, kitu ambacho kimekuwa ni obvious, lakini watu wengi sana wamekuwa very disappointed. Nataka umsikilize hapo OSTAZ JUMA alivyozungumzia swala hili, then tuangalie maoni ya wadau mbalimbali ambao wameizungumzia hii issue.
Jambo lililotokea nchini Kenya, mkasa uliotokea nchini Kenya kati ya WILLY POUL na Dynamo ni mkasa ambao kwa upande wangu nauchukulia tofauti na watu walivyouchukulia. Mimi naona ya kwamba WILLY POUL alikuwa yupo sahihi na alisimamia msimamo wake wa kwamba yeye ni msanii aliyestahiki kupanda kabla ya Dynamo. Baada ya WILLY POUL anatakiwa apande Dynamo. Kwa sasa watu wakataka kumkata WILLY POUL apande Dynamo. Kwa hiyo WILLY POUL alikuwa akitafuta msimamo na haki yake. Kitu kilichonisikitisha zaidi ni mwanasiasa nchini Kenya, mbunge wa Mumias Celesta, umeandika wrong katika peji yako brother, kwa sababu
Yeah, so huyu Celesta ndo tulileta habari yake jana leo mapema kwamba yeye amesema kwamba hawa wakina wasanii wa Kenya wanabweteka baada ya kutoa hit moja wanaanza kutafuta kiki. It means kwamba alikuwa na refer kwamba jambo ambalo limetokea kati ya WILLY POUL na Diamond Platnumz ilikuwa ni kiki. Sasa OSTAZ JUMA pia amelizungumzia swala hilo kwamba anaona kwamba mbunge wa huyo mbunge Celesta wa Kenya ameonekana kama vile amesimama upande wa Diamond na kumkosoa WILLY POUL kwamba alikuwa anatafuta kiki. So OSTAZ JUMA pia amelizungumzia hilo.
Huwezi ukaacha kusifia cha nyumbani kwa sababu ya kitu kigeni. WILLY POUL ni msanii anayefanya vizuri. WILLY POUL hata kama ameandika nyimbo moja, maadamu imehiti na ikafanya vizuri, WILLY POUL ana haki ya kusimamia msimamo kwamba nyimbo yake ni bora kuliko nyimbo za mtu mwingine 1000. Unaweza ukaandika nyimbo 1000 zikawa nothing, zikawa sio kitu. Kwa msanii ni bora ukaandika nyimbo moja ikahiti na ikafanya vizuri zaidi kuliko kuandika nyimbo 1000 zisifanye vizuri. Kutafuta kiki, hata huku Tanzania wasanii wanatafuta kiki. Dynamo kila siku anatafuta kiki na demu wake, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana na demu wake huyu Chukiranga. Kwa nini WILLY POUL asitafute kiki? Kwa WILLY POUL anasimamia msimamo wake. Hii ni kazi kama kazi zingine. Mziki ni biashara. Wewe unataka uue mziki wa WILLY POUL kwa sababu ya Dynamo?
WILLY POUL kajiajiri, anafanya mziki na anautetea mziki wake, na kama hana nyimbo nyingi anatetea nyimbo yake hiyo moja. Kwa hiyo WILLY POUL, niko pamoja wewe brother. Wewe huna makosa. Wakenya simamieni chenu. Hamkatazwi kushabikia mziki wa nje. Hamkatazwi kushabikia mziki wa Kitanzania, lakini ni lazima muwe wazalendo. Cha kwenu hata kama ni kibaya, kipendeni hivyo hivyo. Onyesheni mapenzi kwa kitu chenu. Sasa mbunge Celesta, wewe ni mbunge wa Mumias. Ikiwa kama unawakataa wa Kenya, unaweza kuwaongoza kweli? Wewe ni mwanasiasa mzalendo kweli wewe? Kama unakataa kitu chako cha Kenya, washabikia kitu kingine. Kwa sababu mwanamuziki ameandika nyimbo moja, wewe hufai kuwa mbunge bwana. Hufai kabisa kuwa mbunge. Mbunge ni yule anayesapoti watu wake wa nyumbani, hata kama wako sawa. Mbunge badilika bwana. WILLY POUL, I love you brother. I love jambo.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza OSTAZ JUMA na Musoma, lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba huo ndio msimamo wangu kuhusu WILLY POUL na Dynamo. Pamoja na hivyo, naomba ujumbe huu umfikie mbunge wa Mumias. Bwana, so hivyo ndivyo alivyozungumza OSTAZ JUMA na Musoma. Sasa wadau wamekuja kuweka comments zao hapa. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Bonta Baisa anasema kwamba jitu zima limekosa akili. Una ubishani wa kipumbavu. Wewe ni mtu ambaye hujitambui. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona wewe huonyeshi kupenda cha kwako? Msapoti Diamond kwa sababu ni msanii wa kwako. Inakuwaje unamsisitiza mbunge amsapoti WILLY POUL kwa vile ni mbunge wa Kenya, amsapoti WILLY POUL wa Kenya, wakati wewe ni mtu wa Tanzania unamsapoti mtu wa Kenya? Mambo hayo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amezungumza kimaadili ya dini zaidi. Huyu anaitwa Mtua FYI 00 ameandika kwamba hizi ni dalili za mtu wa motoni. Mtume anasema ameandika kwamba mkishafikia uzeeni na msiache machafu na anasa, basi hiyo mzee ni dalili za mtu wa motoni. Mzee kama huyu ana miaka 60 sasa hivi na anazungumzia na kuendekeza anasa za mziki wakati mziki ni haramu. Huu ni msiba mzito. Kaka Juma, badilika bwana, rudi kwa Allah na jina lako ni ustadhi, halikufai kabisa, achana nalo. Usijiite jina hilo, usilitumie, unadhalilisha Uislamu na Waislamu na umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu amekuja kukomenti hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu jamaa ni wakati sahihi kabisa kuanza kuvaa madela au magauni na mawigi kabisa kichwani. Kwa mtu ameandika hivyo. So in short ni kwamba watu wengi sana hawajapendezwa naye, watu wengi sana wame crush hizi point ambazo amezizungumza. So ukiwa kama mdau, wewe una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.